Si unanisikia? Inaingia akilini hiyo? Basi kweli ndoto wote wewe usahau, alafu nihitaji mimi niseme nikukumbusha, alafu tena nikwambie manake sio ukorofi. Wapendwa, sio ukorofi huo, kwa sababu tu wewe ni bosi. Wakoldayo walipofika pale, wenye elimu, wenye uwezo, waganga na washirikina walipofika pale, akasema, mfalme, ulionaonaje? Tukumbushe. Akasema nimesahau. Msiponiambia mnakatwa katwa. Mungu wa Israeli, mtaona cha mtema kuni. Wakasema hivi, mfalme, neno hili ni kubwa, hakuna mtu aliyewahi kutaka neno kama hilo, hakuna. Ni wewe wa kwanza. Hebu tuone, kumbuka wewe mwenyewe ulionaonaje? Akasema mtalitambua. Si mnajifanya kama waganga, utanitambua. Ehe, huyu ndio nilikuwa namkumbusha huyu. Huyo ndio nilisema alikuweko kule miaka ya zamani. Huyu hapa mkawa mnasema yuko Mbeya, wewe unaishi Mbeya. Ulikuwa wapi siku zote? Dogo, jiandae, faini shilingi 50,000 kaa. Utalipa, zitapitia kwa askofu, zitanikuta. Udogo ndio nilikuwa nimesema kwamba alikuwepo huyu hapa. Amepewa faini shilingi ngapi? Wakasema hakuna mtu aliyewahi kutaka neno kama hilo kokote, na hakuna mtu mwenye elimu wala mshirikina wala mganga anayeweza kuleta tafasiri isipokuwa, sikia hiyo,
Amen.
miungu wasiokuwa na kikao na wanadamu. Wacha hao ndio wanaweza. Hakuna anayeweza akakausha kiu yako ya ukahaba. Hakuna mganga, hakuna daktari isipokuwa Kristo Yesu peke yake. Kiu ya ulevi haikaushwi na maziwa ya nguruwe. Kiu ya ulevi inakaushwa na jina, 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 jina la Yesu Kristo tu. Haleluya, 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 haleluya. Uganga, ushirikina hauondoshwi kwa namna yoyote, si kwa makaburi, wala si kwa milima, wala si kwa bahari, isipokuwa ushirikina unaondoshwa na jina lenye herufi nne tu, Yesu Kristo. Haleluya! Nasikia vizuri hapo. Wakasema hakuna mganga, hakuna mshirikina anaweza kukuonyesha ndoto hiyo, hayupo duniani isipokuwa miungu wasiokuwa na kikao na wanadamu. Acha.
Amen.
Danieli, sijamsema Danieli akasikia. Hey, sikia. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyouliza mfalme Wenye hekima hawawezi kukufunulia, wala mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu hawawezi. Hawafanyi nini? Hawawezi. Yako matumbo yamefungwa, yakipelekwa kwa madaktari wanamwambia wewe mwanamke huna mfuko wa watoto wala huna mayai. Mwanamke anakata tamaa, hana mfuko wa watoto wala hana mayai. Hao ni madaktari bingwa waliozaliwa na wanawake, lakini jina la Yesu Kristo liliwafanya matasa wazae mapacha. Daktari ni binadamu, anazaliwa na mwanamke, lakini Yesu Kristo ni Mungu. Wacha wana ana uwezo wa kumfinyanga mwanamke upya, akaweka mwili wenye mifuko na mayai. Sema huyu anaitwa Jesus. Jina hili ni ajabu. Hili jina wamekosa tu wanaouza maji, wamefilisika. Sisi hatutaji maji ya Sumbawanga wala ya Kilimanjaro wala ya Rungwe na Tukuyu. Tunataja jina Yesu Kristo, ni maji ya uzima. Roho Mtakatifu ni mafuta, inatosha, sio mchanga. Mchanga ni wa plasta, sio vitambaa, ni kwa ajili ya jasho. Haleluya! Biblia inasema hapana jina lingine, maanake msitaje maji. Hapana jina lingine waliopewa wanadamu waokoe kwao isipokuwa. Ukiandika Jesus herufi ni zile zile, ukiandika Yesu ni zile zile. Wacha hata kama pasta kijijini kwako wamesema hiki kijiji watu hawaokoki, kuna washirikina, lipo jina. Washirikina wasipokubali kuokoka wahame, wasipokubali kuhama watangulie mbinguni. Hey. Kuna watu walipokuwa wanakuoa walikudanganya mama, wakasema unapendeza, umetokezea. Baada ya miaka 6 walisema umekuwa na maziwa kama chapati, wamekuacha. Kuhama watangulie mbinguni. Umepeleka dukani, umehama saizi ya sinia mbinguni, yamepanda kwa muda, ukitoa tu yanarudi pale pale, yamekwazika. Kuhama watangulie mbinguni. Unaweza ukaachwa na Mungu. Kuhama watangulie mbinguni. No, no. No. Kuhama watangulie mbinguni. Haleluya. Mama, usijali, unaweza ukatengwa na mumeo, lakini mbingu haziwezi kukutenga. Hatuna Yesu wa kambo, tuna Yesu original. Unaweza ukaachwa na mkeo, lakini mbingu haziwezi kukuacha. Ulifeli form 6, ukiokoka unafaulu kwenda mbinguni. Hapana jina, hapana nini? Watu walijaribu kuitwa, labda mwite mtoto wake awe Musa, akifikia atakuwa mtakatifu, kumbe atakuwa mlevi.
Jina. Jina. Hilo jina watu tunalitaja. Hata kama watu wanatuona kama tumechanganyikiwa, kama zimeruka, kumbe zimo. Yule ambaye zimerukwa ni yule ambaye anatita kule kule chumbani. Sisi zimo tunaendaga chooni, ila zimefyatuka, hatufanyi uzinzi. Kwa huko tumevyatuka kwenye uzinzi
hatumo.
Hata ingepita namba 8.
Hatuioni.
Haleluya, haleluya, haleluya. Waambie lipo jina. Ukifika kwenye mji au kwenye kitongoji, waseme vyovyote, waambie lipo jina. Lipo jina. Majina mengine walikufa na hawakufufuka, lakini jina la Yesu alikufa na kutokea siku ya ngapi? Kuna watu walibahatika kubeba jina wakatoa mfano kama Yesu, naye ni Yona. Yona amekaa kwa samaki siku ngapi? 3. Samaki akawa mjamzito siku ngapi? Kwa mimba ya nani? Alafu samaki akaambiwa kamtapike Yona mwanzo wa safari. Ulipo pale pale alipopandia meli kamtapike. We samaki hana mazoezi ya mimba ya watu. Amebeba ya Yona. Yona anaulizwa, wewe ni nani? Hata mashine inatusumbua. Akasema mimi Mwebrania, mtumishi wa Mungu aliyeziumba mbingu na bahari. Unaona anavyojitambua? Kwa nini unafanya hivi? Akasema salama yenu ni kunitupa mimi. Bila kunitupa mimi hamna usalama. Mungu anawaingiza watu hasara, shehena zinaishia baharini. Yona ametulia. Mara hii tu. Kwa jina, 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 kwa jina. Nitumie mara hii tu. Kama mkeo hazai, mwambie Yesu mara hii tu, kwa jina la Yesu upewe mapacha wa kike na wa kiume. Mara hii tu. Haleluya, haleluya. CGM utakapoondoka hapa, acha kung'ang'ania madhabahu za wachungaji kanisani. Nenda vijiweni, nenda vilabuni, Bwana kutumia mara hii tu. Sikia hiyo kitu. Akasema hivi, waganga wanajimu wenye elimu na wategemea hawawezi kukuonyesha. Kuna mambo mnaweza mkaplani wawili mkaweza. Yako mambo kwenye ufahamu na kwenye moyo hamwezi. Utaishia tu kusema Mungu anajua. Ndio maana kuna mambo mazito unakuta watu wanasema Mungu anajua. Naipenda serikali ya Tanzania. Inafika mahali nasema tunahitaji maombi kwa watu wa Mungu, watuombee kwa Mungu. Naipenda serikali yangu.
Amen.
Wacha mchezo. Vipi? Nebukadneza ameota ndoto, amesahau, alafu wenzake wamuonyeshe. Korofi yule ashukuru Nebukadneza sikuweko. Ningekuweko ningemuonyesha mpya. Ningemuuliza wewe mfalme, wote wewe usahau wewe tukumbuke sisi. Wewe vipi? Ashukuru sikuweko. Sikiliza Danieli anachojibu. Danieli anajibu hivi, lakini yuko Mungu Mbinguni afunuaye siri, naye amenijulisha, e mfalme Nebukadneza, mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Yuko Mungu wapi?
Mbinguni.
Yeye amechukua wanadamu wa duniani wamuonyeshe mambo aliyosahau. Danieli anamwambia sio hapa, hawapo. Yuko Mungu mbinguni, huyo amenijulisha yatakavyokuwa. Nebukadneza akasema, subiri, subiri, yuko Mungu mbinguni. Ay, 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 ay. Ah, la, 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 la.
Yena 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 yena.
Aisha, sijui nisemeje. Si mfalme alikaa kwenye kiti cha kifalme, sijui kilikuwa kinakuwaje, anakijua yeye mwenyewe Nebukadneza. Danieli anamwambia yuko Mungu mbinguni afunuaye siri hata zile ulizosahau. Yuko Mungu mbinguni awezaye kubadilisha historia ya maisha yako, hata kama imeshindikana, hata kama umeenda kwa waganga na umeenda hospitali nyingi, zingine ziko India, lakini wakasema unaweza ukaumwa sana ukapelekwa hospitali wakakwambia una sukari na pressure, hata kama una hela. Zamani wenye pressure sio walikuwa wenye hela, gari yake ikidondoka. Sasa huyu hata nyumba hana, hana pressure. Magonjwa mengine ni kama wanakadiria tu, halafu akikutibu wanasema karibu tena. Watumishi wa Mungu hamjakaribishwa tena. Daktari anakutibu anasema mzee, karibu sana, maana haya niliyokutibu najua ni kwa muda tu utarudi. Lakini yale usiyoyafahamu, yale yaliyokusumbua yanapita uwezo wa akili zako, yanapita uwezo wa fahamu ulizonazo. Unaona haiwezekani. Kila unachofanya hamna kitu kinatokea. Yaani mambo yako unayapanga lakini yanaharibika. Kila unataka kufanya unajitahidi, hamna kitu kinaenda. Umeenda kwa waganga kienyeji, wamekwambia lete mbuzi mweusi, hata mweupe sileti. Sikia nikwambie, kuna vitu vinakusumbua. Hii inaitwa katisunga. Ninaanza kufahamu sasa. Yaani hii katisunga, ukitaka maisha yako yawe salama, pesa uchimbe na Yesu na uishi nazo na Yesu, lakini bila Yesu nani? Ni nabiki mwenyewe. Hii utakuja kuikumbuka maisha yako. Bila Yesu ni sifuri jumlisha sifuri
Sawa sawa.
mara sifuri
Sawa sawa.
toa,
Sifuri.
jibu lake ni ngapi?
Sifuri. Nagawanya.
Yesu Kristo lazima aanze mwanzo. Yesu ni mwanzo wa kila kitu, wala sio mke mweupe. Yesu namba moja. Sinasema mimi hapa, Yesu mmoja, vingine vyote vifuate.
Amen.
Kama tukisema mume wako mmoja akifa,
Sifuri.
Yesu alikufa akafufuka, mumeo atafufuka?
Hawezi.
Yesu mmoja. Hebu tuanzie huku tuseme Yesu mmoja, vingine vyote vinafuata. Hata nisipooa napelekwa mahakamani. Yesu Kristo namba moja. Walio na jeuri ni wale walio na Yesu katikati ya maisha yao. Ujanja ni kuwa na Yesu. Ndio maana mimi naitwa Marakapyela.
Zaidi ya kina Kapyela. Wacha bwana. Hapo watumishi wa Mungu, ngoja nikutie moyo. Si wakati mwingine unafika mahali unasema hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu, ni ngumu. Sasa nakwambia hivi, hii kazi ni rahisi. Ni rahisi. Hii kazi ni rahisi. Tunasema tu shetani kwa jina la Yesu, toka! Anaenda, sio rahisi. Hapo hapana nauli. Hujaenda Marekani. Uko hapo hapo. Hii kazi inakuwa ngumu kama wewe ni mchakachuaji. Kama unachanganya ndio ngumu. Kama uko vizuri, ugumu wake nini sasa? Hata wale wasema hivi, tusiwatwishe mambo magumu, tuambie tu wajiepushe na nyama zilizosongolewa. Kwani waliweka mambo magumu? Ugumu wake ni nini? Ukilala na njaa safi sana inakufanya uchukue maombi. Bwana akikuinua, Biblia inasema unajinyenyekesha. Unyenyekevu na heshima ni utajiri. Unasoma kile kitabu? Sasa kuna shida gani kwani? Ukihubiri watu wasipookoka, nani atashtakiwa? Wa kumshtaki ni yule ambaye hakuokoka na Mungu. Mimi nilihubiri wa kuokoa, nani ana tatizo? Tuko mahakamani, mahakama ya mbinguni. Mungu anasema kwa nini watu hawakuongezeka? Nasema kwa nini hukuokoa? Mimi nilihubiri kwa mwaka, nilihubiri mkutano mara moja moja, kila mwaka nilihubiri. Kwa Mungu si shahidi? Ndio. Kwa nini hukuokoa? Watu hapana walikuwa na matatizo. Kwa hiyo mimi nina shida gani? Hebu nipe taji yangu. Tusiendelee na kesi hapa. Wewe askofu, umehubiri pale wapi? Makanyagio. Umehubiri, watu wanajua, watu wanaelewa kwamba mtumishi wa Mungu amehubiri. Wamekuja wahubiri warefu na wafupi, wenye tafasiri tofauti tofauti. Hapo Mungu anakuuliza kwamba kufanya kazi yangu, nasema ile ilikuwa ya nani? Mimi nahubiri hapa Katisunga, nimetoka kwetu Mbeya. Yesu akichelewa kesho mimi nang'oa nanga. Alafu Yesu akija kuamua sinakuja tena. Nimehubiri, nimeshuka mpaka, yaani mimi ni huwa ninajua hivi askofu, kwamba kila ninapohubiri kamera inapigwa, inarekodiwa mbinguni. Kwa mimi nikamwambia hii imekata au mimi nimekatika? Halo? Halo. Vipi unaminya hii? Haleluya! Nikihubiri ninajua kamera inachukua. Nikamwambia Kristo, nahitaji kuona kamera ya Katisunga. Na yule dogo ambaye nilimpa faini shilingi 50 nionyeshe. Alafu nilipokuwa nashuka kwenye ile ngazi, huyu dogo amepiga simu miaka 3 akitaka nije kwao, sikupata nafasi huyo dogo. Ninashuka watu wa Katisunga, nimeshuka mpaka chini. Ninaweza nikapiga magoti niwaombe wapendwa, muokoke. Duniani hapa tunapita, hakuna umilele hapa. Hapa tuna miaka 70. Siku moja kajiulize, ulikuwa na meno 32, yamebaki mangapi? Yameenda wapi? Ulipofukia unakumbuka? Uwenyeji wetu sio hapa, uwenyeji wetu ni mbinguni. Na kuokoka sio kikao cha familia, ni wewe kutoa maamuzi. Sikiliza sasa niwaambie, hata kama mji ni mkubwa, ni Japani, na kwenyewe wametenga eneo la makaburi, maana yake hakuna umilele. Kweli sio kweli?
Kuna hospitali na madokta bingwa. Leta mkono, ndio maana nimekupa adhabu. Udogo anasema pamoja na madaktari bingwa, lakini kuna mochwari. Hata Mbeya ipo. Aliyekufa binamu yangu gerezani, wakasema labda akatafute huko na siku 3, maana akifikisha siku ya 4 ya 5 manispaa inazika. Wakasema nendeni katafute mochwari. Peke yangu nikaanza kutafuta, navuta huyo sio mwenyewe nasogeza, sio mwenyewe nasogeza, niko peke yangu. Sasa watu wengine wanaogopa marehemu. Marehemu ana shida gani? Kwanza hayupo. Ukivuta mguu anavutika tu, huwezi kusema bwana vipi? Mpaka nikamkuta. Sasa hapa hata kama watu wamekupamba, wamesema we binti ni mrembo, we mwanamke ni mrembo, hakuna mrembo. Mrembo ni mmoja tu ajuae maisha yako, Yesu Kristo. Huyo tu. Wasikusumbue. Wanakwambia umetokeza, nywele zako ni kama tai waliokusanyika kwenye kamto, siku moja zitakuwa mvi. Hata ukipaka piko zitakoma. Afadhali za kwangu sipaki piko, maana Biblia inasema uzuri wa wazee kichwa chenye mvi. Hakuna mapambano, sio piko, muda umeenda. Pambana na piko ya nini? Ukifikiri ukipambana na piko ndio utakuwa kijana. Hata ukiweka meno ya bandia yanaeleweka. Yesu katisunga hii nimeipenda. Hii katisunga, Mungu anawapenda wanawake na wanaume, vijana na wasichana, wote Mungu anawapenda. Ndio maana ameleta injili hii kwamba wote waokoke. Mambo mengine unaweza, lakini yapo magumu usiyoyaweza. Mambo mengine unaweza ukapeleka kwa balozi na mwenyekiti wa mtaa na mwenyekiti wa kijiji. Mengine unaweza ukapelekea ofisi ya kata, lakini yako mambo lazima mpelekee Mungu. Ndio maana Danieli aliporudi akasema, mfalme, ndoto yako iko hivi, ufalme wako umepimwa, umeonekana vurugu zako umegau, wa ufalme hauna tena. Kwanza ni mpaka mafuta, si alinyoka naye? Kwani kuna shida gani? Ngoja na mimi nijaribu kunyoka hapa. Apendwa, ninyoke nipinde? Wazinzi na wachawi na waabudu sanamu mbinguni hawaendi. Narudia tena, iwe unasali, iwe umeokoka au umeokotwa, kama unafanya uzinzi mbinguni huendi. Hata kama wamekupa cheo, wanasema wewe ni dikoni, mzee wa kanisa. Mchawi au mzee wa kanisa, akiwa mchawi na mzee wa kanisa anaitwa mzee wa mia. Sikiliza, ngoja nishuke madogo. Nimesema hivi, nisikilize vizuri. Nimesema hivi, wachawi mbinguni hawaendi, labda mbingu za Morogoro. Wazinzi wanaofanya kazi kulalana kwenye mapagala mbinguni hawaendi. Nao nayo manyoka yanawahurumia wazinzi, wanalala porini, kwa nini asiwang'ate? Wanaume, ngoja niwaambie, mwanamke ni mwanamke tu, awe mweusi, awe mweupe, awe mnene.
Makahaba wanaruhusiwa kuingia kanisani, ila mbinguni hawaendi. Labda mbingu za Morogoro ambazo usafiri ni treni, hizo wataenda. Mbingu za Mungu mtakatifu waende wazinzi, wakibaka malaika. Kama unashindwa kulala kwa ajili ya sura za Waafrika za malaika utalala? Kweli wakamuuliza Lutu. Haleluya! Wapendwa, watu wakatusunga mbingu wanaozipenya ni watakatifu walioacha dhambi, walioacha uzinzi, walioacha ukahaba, walioacha uchawi, walioacha ulevi. Hao tu watazipenya mbingu. Baba Askofu, nimefika hapa nimemaliza. Hawa madogo wengine wanaenda zao kambi, baba ametuahirishia. Watumishi wa Mungu, haleluya. Ngoja nikutie moyo. Tunaagana hapa, hatujui ya kesho, ajuaye ni Mungu. Kokote unakokwenda liko jina. Lipo nini? Jina. Hata kama usije ukajali mahali kwingine moshi ni mkubwa, sio kila mahali moshi ulipo wanapika, zingine ni takataka. Usijali dini zingine, ni mitakataka. Usiogope. Mungu akutumie tena. Hilo neno nalipenda. Kitu analisema mara hii tu. Sikio. Useme mara hii tu. Bwana afanya mikono yako kwa mikono yake na kinywa chako kwa kinywa cha Bwana. Bwana akakutumia kwa namna ya pekee. Wewe hebu fanya hivi tunavyoagana. Fanya hivi sasa. Wewe dogo gani anachukua kamera isiyoungua? Tufanye hivi hapa, tuchukue wote, achukue mapastors na sisi. Yuko wapi sasa? Dogo hiyo inachukua hiyo. Yeah. Ongeza, ongeza, ongeza hivi. Sasa leo ni kinyume. Sema leo ni kinyume. Hapa nje naombea wanaokoka, lakini naombea na watu ambao wanasema sisi sasa hivi Bwana anatufanya kwa watu wengine. Tunahitaji kumpeleka Yesu kwenye miji na vijiji na vitongoji na vijiwe. Tunahitaji kwenda. Askofu, kwani tunawaombea hao? Tulisoma somo ndani inasema andaa mtu nguvu zinaisha.
Ndio. Ndio.
Daudi alikuwa mpambanaji, lakini siku moja nguvu zilimwishia. Akasaidiwa na nani mnakumbuka? Abishai. Wakamwambia hutakuja vitani na sisi. Utakuja tuombea ukae tu nyumbani. Kwa hiyo sisi tunataka madogo waende. Ninyi kazi yenu ni kama vile ambavyo mboya walifunganishwa mikia na nani? Na Samsoni. Hapa tunafunganisha. Tukitia kiberiti ushangae ngano zitakavyoungua, ngano zitakavyojibu. Yaani hapa, hawa hapa. Hey! Wengine wanasema ni mbwa wasiobweka. Hawa wanabweka na kung'ata. Hawa hapa watabweka. Kubweka ni kuhubiri, kung'ata ni kutoa mapepo. Hawa hapa. Madogo pangeni hapa mnaotaka kubweka na kung'ata. Hey. Wache madogo waje. Si watahubiri madhabahuni. Ukichelewa utachelewa na kubweka.
Wenyewe. Kuna watu watakwambia pale Katisunga nilipokea nguvu kutoka pale, mambo yameeleweka. Hebu weka mstari, weka mstari. Baba Askofu, mpeni maiki Baba Askofu, lete kisemeo ya najisikia vizuri hapa. Na wewe Mua unataka kuhubiri? Mua anataka kuimba tu.
Yes.
Mimi nawapenda hawa. Baba Askofu, naona hawa. Hawa wasingekuwa wengi tungesema wakunje magoti. Sasa ni wengi. Hawa kuna wahubiri wa kimataifa hapa. Wako wahubiri wa jimbo na kanda na taifa na mataifa.
Warabasha.
Maiki zingekuwa ziko tatu, maiki moja ingepewa Baba Askofu, makamu wetu na mwenyeji wetu. Inua mkono wako wa kulia juu, alafu maanisha.
Yes.
Funika macho yako, mkono wa kushoto uko kifuani kwako, maanisha. Nilikufundisha chukua nafasi.
Yes.
Chukua maiki nyingine ile. Hebu sema Bwana Yesu. Sema kwa kinywa chako, Bwana Yesu, niko madhabahuni pako, unanijua vema. Hebu sema nifanye upendavyo, nifanye utakavyo. Nimeamua kutumika, nitumie sasa. Haya maneno ni makubwa. Umeamua kutumika na Bwana akutumie. Na Bwana hakutumia mtu yeyote ambaye hakuchukua maamuzi ya kutumika.
Babobobo shakara.
Hebu sema nimeamua kukutumikia. Bwana nitumie kwa viwango vingine kama utakavyo. Nitumie Tanzania, nitumie nje ya Tanzania, nitumie ninakozaliwa, nitumie ninakoishi sasa. Mikono yangu iwe mikono yako, kinywa changu kifanye kwa kinywa chako. Watumishi wa Mungu, tuweke mikono ya watoto.
Yesu alisema
Kwa jina la Yesu.
watenda kazi ni wachache. Bwana, watumishi wako walie viongozi
Wewe Mungu uliyesema watenda kazi ni wachache katika shamba lako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Naziachilia juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea utumishi
kwa jina la Yesu Kristo. Uweza na nguvu. Kwa jina la Yesu, ile nguvu, ule uweza, kwa jina, ile nguvu ya Mungu, pokea uweza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, uweza, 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 nguvu ya Mungu juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, uweza wa ile nguvu ya Mungu iwe juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu iwe juu yako. Uweza wa Mungu uwe juu yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uweza, uweza, nguvu ya Mungu iwe juu yako. Nguvu ya Mungu iwe juu yako. Kwa jina
Iwe wilaya
la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, nguvu ya Mungu iwe juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, iwe juu Jina la Yesu Kristo. Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wa Bwana na uwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako kwa jina la Yesu. Uweza wa Mungu iwe juu yako, ule uweza. Bwana akujalie tafasiri, Bwana akakutumie kwa viwango vikubwa, Bwana akakutumie kwa miujiza na kwa ishara na kwa maajabu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakutumie kwa ishara na maajabu. Bwana afuatane nawe, Bwana alithibitishe neno lake, Bwana akufanye kwa chombo chake. Haleluya, haleluya. Hebu mpe Yesu Kristo makofi ya maana. Bwana akulinde, Bwana akutunze, Bwana akutumie, Bwana akupe miaka mingi ya kuishi. Sema amen. Napenda nafasi hii ni mwachie askofu wangu.
Niende kuombea baraka. Baada ya mchungaji mwenyeji atakuja kuwatangazia. Tumemaliza mkutano leo, lakini wokovu unaendelea. Utakaposikia njozi, shauku, hisia au tafakari ya kupokea wokovu, njoo muone mchungaji yuko mahala hapa, atakuhudumia. Lakini kwa wale mliotoka katika maeneo mbalimbali, nasema kwa lugha ya kawaida tu, msije mkawaonea gere watu wa Katisunga na kanisa kule mnakoenda, kwa jina la Yesu, kwenye familia zenu, kwenye makanisa na kwenye vijiji vyenu, miujiza iliyotendeka mahali hapa muondoke nayo, pokea katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Hakika ni wewe ambaye umewapenda watu wa Katisunga, hata umewaletea mkutano huu kwa gharama kubwa ya ulimwengu wa roho na ya kawaida. Neno lako Bwana li hai, litaendelea kuokoa, litaendelea kufanya maajabu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, nami natamka kila aliyehusika kufanikisha Bwana Mungu injili hii, hata yule aliyeshiriki tu kusikia kuja kwenye ajili ya mkutano, maana kila mwanadamu ni mwokovu mtarajiwa. Hivyo natamka kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, wasiookoka natamka kuokoka kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wameokoka wakarudi nyuma, natamka kurudi kwenye wokovu kwa jina la Yesu Kristo. Vuguvugu na baridi wawe moto, tukiamini Farao pamoja na ugumu wake, Israeli waliondoka kibabe. Farao wa leo ni shetani. Shetani tunakutangazia, utake usitake, watu kuokoka lazima kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kwenda mbinguni na watu wetu. Baba Mungu, tunaahirisha mkutano huu na kambi hili. Kama hujarudi mahali uongozi tutakapoteua mwakani, tutakutana zaidi ya hivi. E Bwana, tubarikie, tutetee na kutupigania. Muda huu Baba, naomba nimlete mbele zako na mbele ya watu hawa, watu wa Katisunga, mchungaji mpendo mwenyeji Orest Matemba awe na neno la shukrani, lakini pia awatangazie watu wa mji huu kwamba yuko hapa kwa kazi maalum ya wokovu, wamuone kwa lolote, kwa sababu neno tulilolihubiri li hai, litaendelea kusema nao na kushukuru kwa kumesikia. Na wale watakaoondoka uwatangulie, roho za ajali, nguvu za giza zishindwe, mikononi mwako wakawe salama. Na ninarudia kutamka Bwana, ulithibitishe neno hili mimi mtumishi wako. Wote wanaondoka kurudi familia zao, vijiji vyao na makanisa walikotokea, uamsho wa hapa waondoke nao, wafike nao kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa hadi kumwagika, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tumkaribishe baba mchungaji mwenyeji Orest Matemba kwa neno la shukrani na kuwakaribisha wana Katisunga. Yupo hapa, kanisa liko hapa, kuna michango ya kujenga tena ni Jengwa ukishindwa, ujue sijui tukusemeje, lakini tunaamini wewe sio sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Wewe ni sikio linalosikia dawa ya Injili na umepona katika jina la Yesu. Karibu baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwashukuru wote ambao mmehudhuria mkutano huu. Nipende kuwashukuru viongozi wa serikali.